Mungu wetu.
2 Thessalonians 1,
Wathesalonike wa pili 1
verse 4
mstari wa 4
and 5.
na 5.
I'm going to expound. Matter of fact, let us read. Hallelujah. Read 4 and 5, please.
4 na 5 katika jina la Bwana. Hata na sisi wenyewe twaona fahari juu yenu katika makanisa ya Mungu kwa ajili ya saburi yenu na imani mliyo nayo katika adha zenu zote na ziki mnazostahimili. Ndiyo ishara hasa ya hukumu iliyo haki ya Mungu, ili mhesabiwe kuwa mwastahili kuingia ufalme wa Mungu ambao kwa ajili yake mnateswa.
2 Thessalonians 1 and 4. So that we ourselves glory in you in the church of God for your patience and your faith in all your persecutions and tribulations that ye endure. The things that we go through from day to day, persecution, tribulations, hallelujah.
Vitu tunapitia kila siku, majaribu, mahangaiko,
We being supported by the church, hallelujah, and our patience and how we go through these things from day to day.
kanisa linatia moyo, natupa nguvu.
Remember, we talked about patience early in the lesson, the patience of the saints, hallelujah, which is a manifest token of righteousness, righteous judgment of God, that ye may be counted worthy of the kingdom of God for which ye suffer.
Kumbuka tumezungumzia saburi mwanzoni, saburi ya watakatifu.
You suffering, you going through these various tribulations and so forth, but at the same time that you want to be found worthy when Jesus comes back. Amen.
Unataka ukutwe unastahili Bwana Yesu akirudi.
You don't want to be anathema,
Hutaki kuwa mtu aliyelaaniwa.
but you want to be blessed.
Unataka ubarikiwe.
You don't want to be cursed, but you want to be blessed.
Unataka uone uzima wa milele.
Amen.
Amen.
Read 6 and 7, please.
Usilaaniwe, ubarikiwe. 6 na 7 katika jina la Bwana. Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi, na kuwalipa ninyi mteswao raha pamoja na sisi, wakati wa kufunuliwa kwake Bwana Yesu katika kutoka mbinguni pamoja na malaika na uweza wake. Nisamehe Bwana kukosea.
6. Seeing it is a righteous thing with God, it is righteous with God to recompense, to repay those that the tribulation to them that trouble you. Those people that trouble you, those people that curse you, those things are, look, God said, feed our enemies. God can clothe them. God said, show love to them.
Wale wanaotutesa tumeambiwa tuwatendee mema.
Amen. He will heap coals of fire on their head for what they do to you.
Kwa kuwatendea mema anawekea makaa ya moto kwa wale wanaokutendea.
Huh? He will fight your battles.
Tapigana vita vyako.
Amen.
Amen.
But then the Lord say it's a righteous thing to recompense, to repay tribulation, trouble to them that trouble you.
Kwamba ni kitu cha haki yeye Bwana atakapowalipiza.
Amen.
Amen.
And to you who trouble rests with us, when the Lord Jesus shall be revealed from heaven with his mighty angels, amen, in flame of fire, taking vengeance on them who know not God and that obey not the gospel of our Lord Jesus Christ, who shall be punished with everlasting destruction from the presence of the Lord and from the glory of his power. Read those verses, please.
8 na 9 katika jina la Bwana. Katika mwali wa moto, huku akiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu na wao wasioitii Injili ya Bwana wetu Yesu, watakaoadhibiwa kwa maangamizi milele na kutengwa na uso wa Bwana. Na nirudie 7 na 8 katika jina la Bwana. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo utakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake.
Hallelujah. Do you fear God?
Yule ambaye kuja kwake si kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uweza wote na ishara za ajabu za uongo.
Do you fear God? Say that, please, in Swahili.
Je, tunamwogopa Mungu?
In verse 7, it said the Lord Jesus is coming with his mighty angels,
Tunaambiwa, samahani nimekosea hapa.
with flaming fire.
I apologize. I was reading 2:9. I apologize. 8 and 9. Tarudia, nilikuwa nakosea. Naomba nisome Wathesalonike 2 sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9. Katika mwali wa moto, huku akiwalipiza kisasi wao wasiomjua Mungu na wao wasioitii injili ya Bwana wetu Yesu, watakaoadhibiwa kwa maangamizi ya milele, kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake. Nisamehe watakatifu.
I say it again. Do you fear God?
Je, unamwogopa Mungu?
In verse 7, he said that the Lord is coming, the Lord Jesus is coming with mighty angels,
Mstari wa 7 tunaambiwa Bwana Yesu atakuja na malaika wa uweza wake wenye mwali wa moto
with flaming fire. In verse 8, to take vengeance on them that know not God.
kuwalipiza kisasi wasiomjua Mungu.
The Lord God, the Lord Jesus is going to take vengeance on them that know him not,
Bwana Yesu atalipiza wasiomjua,
that have not his spirit.
ambao hawana roho wake.
Amen.
Amina.
And hallelujah. And that obey not the gospel of our Lord Jesus Christ.
Wasioitii injili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
To know him is to have his spirit.
Kumjua yeye ni kuwa na roho wake.
To know him is to have his spirit and the power of his resurrection.
Kumjua yeye ni kuwa na kuishi katika nguvu ya ufufuo wake.
Amen. That's what Paul said. To know him and the power of his resurrection.
Kumjua yeye na nguvu ya uwezo wake.
The songwriter said, do you know him? Do you know Jesus Christ, God's son?
Mwimbaji amesema tunamjua Yesu?
And the answer should be, yes, I know him. Yes, I know him. I know Jesus Christ, God's son.
Jibu ni kwamba tunamjua Yesu mwana wa Mungu,
If the Spirit of Christ be in you.
iwapo Roho wa Kristo yuko ndani yako.
Amen.
Amen.
But God is going to take vengeance on all those that know not God and obey not the gospel, the good news of Jesus Christ.
Lakini Bwana atawalipiza wote wasiomjua Mungu.
You're inexcusable, old man.
Yaani hakuna mtu mwenye sababu hapo.
All excuses are going to be nailed to you. Ain't going to have no excuse when Jesus come back.
Yesu akija hakuna atakayekuwa na sababu.
Amen.
Amen.
And a lot of these people
Na wengi wa watu wa jinsi hiyo
that know not God
ambao hawamjui Mungu
and don't obey the gospel of Jesus Christ
na watii injili ya Yesu Kristo
don't love God, don't love Jesus.
hawampendi Mungu, hawampendi Yesu.
And it's a big laugh, it's a big joke.
Kwao ni kichekesho tu kikubwa.
They try to make a joke and laugh at Jesus. Anytime you talk about Jesus, oh, I want to hear, oh, big laugh, big joke, dismiss.
Kila ukiongea kwa habari za Yesu wanafanya mzaha tu.
If you blaspheme the Holy Ghost,
Ukimkufuru Roho Mtakatifu,
if you don't believe in the gospel of Jesus Christ,
kama huamini injili ya Yesu Kristo,
if you don't know God,
kama haumjui Mungu, umepotea.
you're lost. And God, when he come for you,
Bwana Yesu akirudi
he's not coming to rapture you.
haji kukunyakua wewe,
He's coming to destroy you.
anakuja kukuharibu, kuangamiza.
The word of God, let the word of God be true,
Neno la Mungu liwe kweli,
and every man a liar, that your sayings be established.
kila mtu na awe akawe muongo, neno lake likathibitishwe.
The word of God saying in the 9th verse, who shall be punished with everlasting destruction
Mstari wa 9 unasema
from the presence of the Lord.
watakaoadhibiwa kwa maangamizi ya milele, kutengwa na uso wa Bwana
Amen. And from the glory of his power.
na utukufu wa nguvu zake.
Read verse 10, please, and 11.
Tasoma mstari wa 10 katika jina la Bwana na 11. Yeye atakapokuja ili kutukuzwa katika watakatifu wake na kustaajabiwa katika wote waliosadiki katika siku ile, kwa sababu ushuhuda wetu ulisadikiwa kwenu. Kwa hiyo twawaombea ninyi siku zote, ili Mungu wetu awahesabu kuwa mmekustahili kuitwa kwenu, akatimiza kila haja ya wema na kila kazi ya imani kwa nguvu.
When he shall come, when he, the Lord, when he shall come to be glorified in his saints and to be admired in all them that believe, because our testimony among us was believed in that day. Wherefore also we pray always for you, that our God would count you worthy of this calling and fulfill all the good pleasures of his goodness and the work of faith with power, that the name of our Lord Jesus Christ may be glorified in you, and ye in him, according to the grace of our God and the Lord Jesus Christ. Read verse 12, please.
Mstari wa 12 katika jina la Bwana. Jina la Bwana wetu Yesu litukuzwe ndani yenu, nanyi ndani yake, kwa neema ya Mungu wetu na ya Bwana Yesu Kristo.
Amen. And I want us to go to the book of Jude,
Amen. Tutaenda kitabu cha Yuda.
and we'll start with Jude. Hallelujah.
Tutaanzia na Yuda.
Jude 1:1. In Jude 1:1, it said, the servant of Jesus Christ and the brother of James, to them that are sanctified by God, the Father, and the presence, hallelujah, and preserved in Jesus Christ and called. Mercy unto you and peace and love be multiplied. Read those verses, please.
Tasoma 1 na 2 katika jina la Bwana. Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo, na kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo, muongezewe rehema na amani na upendano.
Read verse 3, please.
3. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Say this in Swahili. He that has an ear, let him hear what the Spirit has to say.
Yule mwenye masikio na asikie Roho wa Bwana anachosema,
And all those that, hallelujah, the blessing that the man of God put upon you as for mercy and peace and love be multiplied in you.
kwamba rehema zake, amani na upendo ukaongezwe ndani yetu.
To receive that, you have to love the Lord, not hate the Lord.
Kupokea hayo ni lazima umpende Mungu.
You don't want to be anathema maranatha.
Hutaki kuwa mtu aliyelaaniwa.
Amen.
Amen.
Here it says, beloved, it says, when I gave all diligence to write unto you the common salvation, it was needful for me to write unto you, to exhort you that ye should earnestly contend for the faith which was once delivered unto the saints. There's three things there.
Kuna mambo matatu hapo.
Amen. The
Amen.
common salvation that's known from that's being preached around the whole world, this gospel of Jesus Christ
Hii injili inayohubiriwa ulimwengu mzima ya Yesu Kristo inajulikana na wengi.
is commonly known. Not a person on this planet don't know of the name Jesus Christ
Hakuna mtu duniani hapa asiyejua jina la Yesu Kristo au Biblia Takatifu.
or of the Holy Bible. And if they haven't read it or they burnt it or whatever they did to it, they know of its existence, and you have a chance. You're inexcusable old man that you don't seek the Lord to be saved.
Haijalishi waliichoma moto, walikataa kuisoma, hakuna mwenye sababu ya kutokuijua injili ya Kristo, ya huu wokovu
Of this common salvation. Amen. That was once delivered, hallelujah, that was once delivered unto the saints.
waliokabidhiwa watakatifu mara moja.
And the man of God is telling you to contend for the faith.
Mtumishi wa Mungu anatuambia tushindanie imani, ipiganie kabisa, mtu asikunyang'anye.
Fight for the faith. Fight for your faith in Christ.
Ipiganie imani yako katika Kristo.
Fight and stand for your belief.
Yaani usimame katika imani yako ndani ya Kristo.
in God. Apostle Paul said, whatever you do, you stand.
Chochote unachofanya, Mtumishi Paulo amesema, simamia utakatifu, simamia haki.
Stand for holiness. Stand for righteousness. Amen.
Amen.
Read 4 and 5, please.
4 na 5 katika jina la Bwana. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. That is 4 and 5.
Yes, please.
Tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini.
For there are certain men crept in unaware, who were before of old ordained to condemnation, ungodly men, turning the grace of God into lasciviousness and denying the only Lord God and our Lord Jesus Christ. There are people, hallelujah, many, the Bible said many are called, but few are chosen.
Biblia inasema wengi wameitwa, ila wachache wameteuliwa.
Amen. But there are certain men that crept in, that came in unawares. Oh, pastor, oh, God is good. Oh, I got the power. God filled me with the Holy Ghost. I'm a prophet. I'm this, I'm that. You can use me any way you want.
Kuna wanaokuja wanataka kusaidia huduma, yani kufanya kazi ya Mungu ndani ya nyumba ya Bwana.
Ungodly men
Yaani hawana Mungu hata kidogo.
that will try to turn the grace of God into lasciviousness. The stuff that with these homosexuals trying to come into the house of God.
Unaona mpaka watu ambao wana roho ya ushoga wanajaribu kuingia kwenye nyumba ya Mungu.
These effeminate men to try to lead the choir, to try to be youth ministers over the children.
Wanataka kuongoza ibada. Wanaongoza kusifu na kuabudu, wanataka wasimamie ibada ya huduma ya vijana na watoto.
Ungodly men and women, ballet and comedy in the church.
Mi unaona densi zisizo takatifu na vichekesho ndani ya nyumba ya Mungu.
Jazz concerts in the church.
Maconcert ndani ya Mungu, nyumba ya Mungu.
Worldly concerts in the church.
Mambo ya kidunia ndani ya kanisa.
When they got venues for those places.
Wakati kuna majukwaa yametengenezwa kwa ajili ya mambo hayo.
For Jesus said, my house is now known as a house of prayer among all nations.
Nyumba yangu, Bwana alisema, itakuwa ni nyumba ya maombi kwa watu wote.
But ye have made it a den of thieves and of merchandise. That's why he kicked them out, he beat them out of the church.
Ndicho maana aliwafukuza wale wabadilisha pesa.
That's why he turned over the money changers' tables.
Ndipo alipindua meza zao.
And everything in the Word of God is by example.
Kila kitu kwenye neno la Mungu ni kwa mfano.
Amen.
Amen.
Ungodly men turning the grace of God into lasciviousness and denying the only Lord, Jesus Christ, denying God.
Wakakataa Mungu.
Amen.
Amen.
These same people deny that he is Lord.
Hawa hawa ndio walikataa kwamba yeye ni Mungu.
These same people do not lift him up
Hawamuinui Yesu Kristo
as Lord in Christ,
kama Bwana na Kristo,
as Savior.
kama Mwokozi.
Amen.
Amen.
That's a spirit of Antichrist.
Ni roho wa mpinga Kristo
Who is a liar that he that denieth that Jesus is not Lord,
ambao wanakataa kwamba Yesu sio Bwana.
that he's an Antichrist.
Ni mpinga Kristo.
Amen. That's a liar.
Amen. Huyo ni muongo.
If you deny Jesus, you deny God the Father too.
Ukimkataa Kristo, umemkataa Baba pia.
If you deny the words of Jesus Christ, the gospel of Jesus Christ, you deny the words of God the Father, and you calling him a lie.
Ukikataa maneno ya Yesu Kristo, unasema yeye ni muongo kwenye injili yake.
And in calling God a lie, you blaspheme God and you are cursed forever.
Na kwa kukataa injili, umemkufuru Mtakatifu, na maandiko ametoka kutuambia unakuwa umechagua laana ya milele.
And to all those that do not love the Lord is anathema, anathema, Maranatha.
Na wale wasiokuwa na Kristo wamechagua laana.
Amen. Anathema, you become a curse.
Unakuwa mtu uliyelaaniwa.
And the warning that God is coming, you better repent. God is coming.
Ndicho maana tunaambiwa tubu, Yesu karibu anarudi.
And he's coming soon.
Maranatha, anarudi hivi karibuni.
Fear God. The whole duty of man is to fear God and keep his commandments.
Wajibu wa mwanadamu ni kumwogopa Mungu na kutii amri zake.
Hallelujah. I'm warning you.
Haleluya. Nimetoa onyo.
So God said, warn them.
Bwana amesema waonye.
Amen.
Amen.
Warn that all may fear.
Waonye ili wote wakaogope.
That's the Bible.
Hiyo ni Biblia.
Do we have joy? Do we have peace? Do we have love?
Tuna furaha, tuna upendo.
Amen. We do.
Amina.
But soul saving and the saving of souls, the gospel is serious business.
Bali kuokolewa nafsi za watu ni kitu cha serious.
It's God's business.
Ni kazi ya Bwana.
It's holiness or hell.
Ni utakatifu au jehanamu.
Amen.
Amen.
Verse 5 and 6, please.
5 na 6 tasoma katika jina la Bwana. Tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu.
Hallelujah. Number 5. I will therefore put you in remembrance, though ye once knew this, that the Lord have saved the people out of the land of Egypt, afterward destroy them that believe not. Amen. They had to die in the wilderness because of their unbelief.
Waliangamia kule nyikani kwa sababu ya kutokuamini kwao.
The Lord say, hallelujah, in his word, that they could not enter into his rest because of unbelief.
Bwana anasema hawakuingia nchi ile ya ahadi kwa sababu ya kutokuamini.
They could not enter into the land of milk and honey because of unbelief.
Kwa sababu ya kutokuamini kwao.
And the clothes that they had on them and the shoes on their feet was like new. Hallelujah. But they all, not all died in the wilderness. But those that, hallelujah, that did not believe, those that have sinned against God and murmured and complained, that, hallelujah, they could not cross over into the land of milk and honey.
Walionung'unika hawakuiona nchi ile ya ahadi.
And you murmur and you complain, and you probably saved and sanctified, filled with the Holy Ghost, and hallelujah, you don't trust God, hallelujah, for what you need and where you need to go and what you need to do, you will not enter into heaven.
Ukinung'unika na umeokoka, ina maana humwamini Mungu kwa ajili ya mahitaji yako, utakuja kuikosa nchi ya ahadi, kuingia mbinguni.
If you are a me person, me, myself, and I, you will not enter into heaven.
Kama ni mtu mbinafsi, hutaingia mbinguni.
For Jesus said, if you can't deny your mother, your father, your sister, your brother, or yourself, you're unworthy of the kingdom.
Yesu alisema, usipomkataa mama yako, baba yako, dada yako, kaka yako au mwenyewe, hustahili kuingia mbinguni.
You will not enter into the kingdom.
Hutaingia,
You cannot be his servant.
hutakuwa mtumishi wake.
Amen.
Amen.
Verse 6, it says, the angels which kept not their first estate, but left their own habitation, had reserved in everlasting chains in hell under darkness unto the judgment of that great day. Amen.
Amen.
They got cast, their first habitation, was heaven. They got cast out. Why? Following after Lucifer, believing Lucifer instead of their creator, God.
Tunaambiwa wale malaika waasi walitupwa kwenye hukumu kwa sababu ya kumfuata shetani.
Amen.
Amen.
Cast into hell in chains of darkness to this day.
Mpaka leo hii
And it says, even Sodom and Gomorrah, the cities, hallelujah, that of them in all like manner gave themselves over to fornication and going after strange flesh, talking about homosexuality, talking about this stuff that goes on, men begotten men, not begotten men, but men going after men, doing that which is an abomination before God, are set forth as an example, suffering The vengeance of eternal fire, eternal damnation. Read that, please.
Amina. 7 inasema kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa, wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili, imewekewa kuwa dalili, wakiadhibiwa katika moto wa milele. Kadhalika na hawa katika kuota kwao huutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. That is 8, 7 and 8.
God burnt down Sodom and Gomorrah because of the wickedness that was there.
Bwana alichoma Sodoma na Gomora kwa sababu ya uovu uliojaa mle ndani.
Amen.
Amen.
And note in this verse, it says it's set forth as an example of suffering vengeance on them for, hallelujah, of eternal fire, eternal damnation. It's an example of what not to do and how to be cursed.
Jinsi ambavyo tulipewa mfano kwa hiyo tukio la Sodoma na Gomora ya ule moto wa milele, adhabu inaongojea wanadamu wasipomtii Mungu na kufuata mambo hayo ya uchafu.
It's an example, hallelujah, of God's wrath against those of the children of disobedience.
Ni mfano wa wana wa uasi.
Number 8, read 8 and 9, please.
8 na 10 katika jina la Bwana. Kadhalika na hawa katika kuota kwao huutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshitaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana akukemee.
Likewise, the filthy dreamers defile not the flesh, despise dominion, hallelujah, and speak evil of dignities. That's how it is today. People speak evil of your good, and filthy dreamers, and the stuff that they dreaming is not dreaming of things of holiness and righteousness, but like the word of God say, those things which are filthy, and which we don't even have to explain.
Amen.
Yet Michael, the archangel, who can contend with the devil, disputed about the body of Moses, disperse not bring against him a railing accusation, but said, the Lord rebuke you. Amen. Rebuke the devil.
Amen.
I want Moses' body because Moses disobeyed you when he hit the rock. I want him because you didn't want him to go over into the land of milk and honey. You just let him live. The Lord rebuke you.
Amen. Alikemewa Ibilisi alipotaka mwili wa Musa, kwamba Bwana akukemee.
Resist the devil, rebuke the devil, and he will flee.
Tunaambiwa tumkemee shetani naye atatukimbia.
Read 10. Read 10, please.
Nitasoma 10 katika jina la Bwana. Asante Yesu. Lakini watu hawa huyatukana mambo wasiyoyajua, na mambo wayatambuayo kwa asili wajiharibu kwayo, kama wanyama wasio na akili.
But these speak evil of those things which they know not, but what they know naturally, because people act, they operate naturally. They only know natural. The natural man don't discern those things which are spiritual. Say that, please.
Mtu wa asili haelewi mambo yaliyokuwa ya kiroho.
But they that know naturally as brute beasts, in those things they corrupt themselves.
Kwa kufanya hivi, kama vile wanyama wanajinajisi wao wenyewe,
Amen. They only know things that are naturally, not walking in the spirit. You go to 1 Corinthians, I believe the second chapter, talking about those serving the creature instead of the creator that is blessed forever. Amen.
wanamtumikia kiumbe kuliko aliyeumba ambaye ni Mungu Mwenyezi.
Number 11, whom unto them, for they have gone the way of Cain and ran greedily after the error of Balaam for reward, and perished in their, hallelujah, gainsayings of Korah. Read that, please.
11. Ole wao kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini na kulifuata kosa la Balaamu, wasipo kujizuia kwa ajili ya ujira nao wameangamia katika maasi ya Kora.
And here the man of God is describing these wicked people and these people that defy God and hate God. And these are the characteristics of these people that do these things.
Bwana anasema, mtumishi wa Mungu anasema hao ndio tabia za wale watu wanaotenda matendo haya.
Verse 12, these are spots in your feastings of charity. When they feast with you, feed themselves without fear. Clouds they are without water, carried about of winds, trees whose fruit wither, without fruit, twice dead, plucked up by the root. Read that, please.
Watu hawa ni miamba yenye hatari katika karamu zenu za upendo, walapo karamu pamoja nanyi, wakijilisha pasipo hofu. Ni mawingu yasiyo na maji, yachukuliwayo na upepo. Ni miti iliyopukutika isiyo na matunda, iliyokufa mara mbili na kung'olewa kabisa.
13, raging waves of seas, forming out their own shame, wandering stars, to whom reserve the blackness of darkness forever. These are people, these are examples of people that, hallelujah, try to take advantage of you. In verse 12, these are spots in your feastings of charity. People, hallelujah, that when you're out doing the love of God, doing the work of God, people that's trying to hold you down, hold you back, and trying to spot your holy garment. Jesus said when he returned, he wants you without spot or blemish.
Anasema hawa ni watu ambao unapofanya kazi ya Mungu unajitahidi, wao wanajaribu kuchafua vazi lako takatifu. Bwana amesema anakuja kuchukua kanisa waliovaa nguo takatifu, waliotunza utakatifu.
But these are the people that try to overthrow the faith of many and your faith in Christ, and that are working for the enemy to put spots on your holy garment.
Wanajaribu kuweka mawaa, madoa katika nguo zako takatifu.
Amen.
Amen.
And Enoch also, the seventh from Adam, hallelujah, professed of these, saying, behold, the Lord cometh with 10,000 of his saints to execute judgment upon all, hallelujah, and to convince all that are ungodly, hallelujah, among them of all their ungodly deeds, which they have ungodly committed, and hallelujah, and all their hard speeches, which ungodly sinners have spoken against him. God is coming. God going to get you.
Bwana anakuja, atakuja, anakuja na hukumu kwa watu wasiofuata haya.
Read 15, please.
Mstari wa 15 tasoma katika jina la Bwana. Ili afanye hukumu juu ya watu wote na kuwaadhibisha wote wasiomcha Mungu kwa ajili ya kazi zao zote za upotevu walizozitenda bila kumcha Mungu, na kwa ajili ya maneno magumu yote ambayo hao wenye dhambi wasiomcha Bwana wameyanena juu yake.
To all those that don't love God,
Kwa wale wasiompenda Mungu,
Anathema Maranatha.
ni Mungu amewahukumu, amelaaniwa wote ambao si watu wa Mungu.
To all those that are ungodly, the wrath of God is upon the children of disobedience.
Ghadhabu ya Mungu iko kwa wana wa uasi.
Amen.
Amen.
He that has an ear, let him hear what the Spirit has to say.
Yule mwenye masikio asikie Roho wa Bwana anachosema.
These are murmurers, complainers.
Hawa ni walalamikaji, wanung'unikaji,
Didn't I tell you that earlier?
kama tulivyosema hapo mwanzoni,
Walking after their own lusts,
wakitembea kwenye tamaa zao,
and their mouths speak great swelling words, having men's persons in admiration because of advantage. There we go.
vinywa vyao vinanena maneno makuu mno ya kiburi, wakipendelea watu wenye cheo kwa ajili ya faida.
Running their mouth, having these big, hallelujah, swelling words, speaking with all this education and letting you know how educated they are, and having fellowship with men and being admired of men for their own advantage.
Yaani wakijipendekeza kwa watu wa cheo kwa ajili ya mambo ya kidunia, sio kwa ajili ya hofu ya Mungu.
Having men's persons, hallelujah, in admiration, being admired by other men for what they do. Birds of a feather flock together.
Wakiheshimiwa na watu.
And if you lay down with a dog, you could get up with fleas.
Wanasema ukifuatana na mbwa utapata kupe wake.
Amen.
Amen.
And trying to have favor with man instead of with God.
Kupata faida kwa wanadamu badala ya kupata heshima kwa Mungu,
And note what the word of God say, because of advantage.
kwa ajili ya kupata faida.
Because I'm more educated than you, I should do better than you.
Wanaona kwa sababu wana elimu labda wanapaswa kuwa na haki au mema zaidi kuliko wasio na elimu.
I'm a prophet, you're a prophet, you're a man of God, I'm a man of God, you're a woman of God. Hey, let's work together. We can start a church. We can do this, we can do that. You can go to hell according to God's word too, because you're cursed.
Wanasema wanafanya ushirika wenyewe kwa wenyewe kwa akili zao, wote wakielekea jehanamu, hawafanyi kazi ya Mungu.
God said hell will be your home. Everlasting fire will be your home. Everlasting damnation will be your home.
Maandiko yanasema jehanamu ndio itakuwa nyumba zao za milele.
Amen.
Amen.
Because of advantage.
Kwa sababu ya kupata faida.
There are a lot of false prophets and false apostles and men and women that profess to be men and women of God,
Kuna wengi manabii wa uongo wanasema ni watumishi wa Mungu,
want to prosper due to advantage.
wanataka wafanikiwe kwa ajili ya mambo yao ya uongo hayo.
Oh, help me, Holy Ghost.
Hallelujah.
Number 17, but beloved, remember this. Ye the word which were spoken before the apostles of our Lord Jesus Christ, how that they told you there shall be mockers in the last time, who shall walk after their own ungodly lusts. These be they who separate themselves, sensual, not having the Spirit. Amen.
Amen. 17 to 19.
Yes, please.
Bali ninyi wapenzi, yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba aliwaambia ya kuwa wakati wa mwisho watakuwako watu wa kudhihaki, wakizifuata tamaa zao wenyewe za upotevu. Watu hao ndio waletao matengano, watu wa dunia hii tu, wasio na roho.
Before we read these scriptures, the Holy Ghost had me bring out these points
Kabla ya kusoma maandiko hayo, Bwana Yesu Roho Mtakatifu alinielekeza nizungumzie mambo haya,
about the mockers, the people that profess to be the men and women of God, but at the same time, they got their own doctrine and they mock you and they tell you that you're wrong and that they're right. And then they trying to kill you with their mouth or with their hands or both.
kwamba watu wa Mungu ambao wanapinga wale ambao wanahubiri injili ya Kristo kwa kweli,
Because of your uprightness, how you walk upright before God and your good conversation in the Lord.
kwa sababu ya jinsi unavyoenenda katika mwendo wao katika Bwana.
I told you. I told you. Amen.
Amen.
This Holy Ghost had told you.
Roho Mtakatifu huyu alisema,
The Spirit of God had expounded and told you.
alielezea,
He that has an ear, let him hear what the Spirit has to say.
mwenye roho wa Mungu asikie, mwenye masikio Roho wa Mungu anachosema.
And these people that do these things for advantage, these people that do these things, hallelujah, because of advantage.
Watu wanaosema kufanya mambo haya,
These mockers, these people that, hallelujah, that self-will and separate themselves as essential, having not the Spirit.
amina, hawana Roho wa Kristo,
They don't have the Holy Ghost.
hawana Roho Mtakatifu.
Remember this, the Holy Ghost don't show itself unseemly.
Roho Mtakatifu hawezi kujionyesha katika tabia mbaya.
God gives the Holy Ghost to them that will obey.
Bwana anawapa Roho Mtakatifu kwa wale wanaomtii.
But ye, beloved, build up yourselves on your most holy faith, praying in the Holy Ghost. Keep yourselves in the love of God, looking for the mercies of our Lord Jesus Christ unto eternal life, and of some having compassion and making a difference. And others saving with fear, pulling them out of the fire, hating even the garment spotted by the flesh. Amen. Read down to 23, please.
20 mpaka 23. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu, jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Wahurumieni wengine walio na shaka, na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto, na wengine wahurumieni kwa hofu, mkilichukia hata vazi lililotiwa uchafu na mwili.
Oh, hallelujah. Hallelujah. I have the love of Jesus deep down in my heart.
Nina upendo wa Kristo ndani ya moyo wangu.
Verse 22, having compassion and making a difference.
Kuwa na rehema na kuleta tofauti.
Your witness and your testimony to the world about Jesus and about salvation, the gospel of Jesus Christ, about how the Lord has saved you, having compassion and making a difference
Ukiwa na rehema
in this world,
duniani hapa, katika nchi yako, kwa
in your country, in your neighborhood, in your family, in your lives.
ajili ya familia yako, maisha ya kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
And the word of God say, and others saved with fear, pulling them out of the fire of hell, being cursed, having the, hallelujah, and saving yourself with fear and trembling, having even the garment spotted by them by the flesh. Amen. Pulling them out of the fire,
Ukiwatoa kwenye moto,
having compassion and making a difference.
ukiwa na rehema, kuleta tofauti.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Read 24 and 25, please.
Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu, yeye aliye Mungu pekee, Mwokozi wetu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu na yeye na ukuu na uwezo na nguvu, tangu milele na sasa na hata milele. Amina.
Now unto him that is able to keep you from falling and present you faultless before the presence of his glory with exceeding joy, to the only wise God, our Savior, be glory and majesty, dominion and power, both now and forever. Amen. And I want to close again with this verse.
Tamaliza na andiko hili.
1 Corinthians 16 and 22.
Wakorintho wa kwanza 6:16-22.
If any man love not the Lord Jesus Christ,
Mwanadamu yeyote asiyempenda Bwana Yesu Kristo
let him be anathema maranatha.
na alaaniwe. Bwana Yesu yu karibu kurudi.
Let's be blessed.
Tubarikiwe, tumpende Bwana, tumpe Bwana utukufu kwa mema aliyofanya.
Let's love the Lord. Let's give God the glory for the great things he's done. This concludes our lesson on today,
Tumemaliza somo letu la leo.
Anathema Maranatha.
Amelaaniwa, tusichague laana. Bwana Yesu karibu kurudi.
May God be with you.
Bwana Yesu awabariki.
Hallelujah.
Amina.